Alhamdulillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ikhwani, wapenzi watukufu, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah ala wa hiya salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada zimwendee Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma alyaumu, ama siku ya leo, nataka niwape mambo matano ambayo ukidumu nayo mambo haya kamwe hawezi kukudhuru mchawi. Mambo matano haya ukidumu nayo, wallahi mchawi hawezi kukudhuru. Mambo matano haya ukidumu nayo huwezi kufikia hatua ukasema kwamba leo nitakula nini. Allah atakuhifadhi, atakupa riziki. Pia ni ufunguzi na ni utatuzi wa mambo mbalimbali ikiwemo riziki. Ikiwa ni mke hujaolewa, yani mwanamke hujapata mume, Mwenyezi Mungu ajalie mpate waume waliokuwa bora na wacha Mungu. Basi jambo la kwanza, dumu na haya majambo. Jambo la pili, kwa upande wa mume, kama hajapata mke na mara nyingine anapeleka barua, anapeleka hiki, lakini hakuna tija yoyote, basi mimi nakuomba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, chukua haya mambo matano, itakuwa ni sababu ya kutatua mambo yako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo matano haya, jambo la kwanza, na hii inazungumzwa kwa wale watu wa sala, yani yeye mwenyewe automatically anafanya swala tano, yani swala tano ipo katika maisha yake, si mtu wa ujanja ujanja katika ibada. Hawa ndio naotaka kuwapa mambo ambayo yaweze kuwafungua, aidha viwe vifungo, aidha iwe ni uchawi, aidha iwe ni riziki, aidha iwe ni mashaitani, aidha iwe kadha wa kadha wa kadha. Dumu na mambo matano haya, insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu atakufungua katika mambo yako. Jambo la kwanza, tilawatul Quran, yani watu wawe ni watu wa Qur'an, wawe ni wenye kuisoma Qur'an, wawe ni watu wa kuipitia mara kwa mara Qur'an, kwa sababu Qur'an yenyewe hii ni shifa. Allah asema katika Qur'ani, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin, yani Qur'ani yenyewe peke yake ni shifa na ni ponyo. Qur'ani hii ni kinga. Qur'ani ni kinga. Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea surati Ikhlas, surati Al-Falaq, surati An-Nas. Qur'ani ni kinga. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizisoma kila anapokwenda kulala Muadhataini na Qul huwallahu, kwa ajili ya kutaka usalama wake na kinga dhidi ya mashetani na vitu vibaya vinavyo raundi usiku. Jambo la pili, ikthiru salatu ala nabi, yani msalie sana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Imepungua kima cha chini, asubuhi msalie Mtume sallallahu alayhi wasallama mara 1000 na jioni msalie Mtume sallallahu alayhi wasallama mara 1000. Ukikosa basi msalie Mtume japo mara 100 au kima cha chini, yani mara 100 ni mtu dhaifu kabisa, lakini uzuri msalie Mtume sallallahu alaihi wasallama mara 1000 jioni, mara 1000 asubuhi. Utafungukiwa na utafungukiwa na utafungukiwa tena na tena katika yale mambo yako yaliyokukwaza. Tujitahidi hivi vitu kuvifanya sisi wenyewe, kwa sababu kile unachokifanya mwenyewe ni bora zaidi kuliko anapokufanyia mtu mwingine. Kwa mwingine iwe ziada kweli, watu Mwenyezi Mungu amewapa umakubuli, baadhi ya watu Mwenyezi Mungu amewapa neema, Mwenyezi Mungu amewajalia fadhila miongoni mwa fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye kikuombea Mwenyezi Mungu anakujalia wepesi, basi nenda kwa hao watu, si hatuzuii msiende kwa watu, nendeni watu wakawaombee, lakini hasa Jitahidi wewe mwenyewe kujisogeza kwa Allah na kushika haya ninayoyasema. Yako mengi, lakini haya ni machache, tutakuja kueleza na mengine na mengine na mengine, lakini yale muhimu ndo nimeyachukua. Hili ni jambo la pili, ikthiru salatu ala nabi, kithirisha sana kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Jambo la tatu, ikthiru istighfaran, istaghfiru rabbakum, yani mtakeni sana msamaha Mola wenu, yani fanyeni sana istighfar. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum biamwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Kwamba kuleta istighfar, Hasan al-Basri alikuja kushtakiwa na watu wake, huyu alikuja na mashakili mbalimbali, huyu alikuja mtoto, huyu alikuja sijui ukame, huyu alikuja sijui maradhi, lakini wote aliwapa jibu moja, aliwaambia ikthiru istighfaran, yani kithirisheni sana kufanya istighfar. Hata Nabii Nuhu aliwaambia watu wake, faqultu astaghfiru rabbakum, nikasema kuwaambia mtakeni msamaha Mola wenu, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, ni mwingi wa kusamehe. Yursili samaan, atawanyesheleeni mvua kutoka mawinguni, wayumdidukum biamwali, atawaongezeeni mali, wabanina, na watoto, wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, kisha atawapeni mabustani, mito yenye kupita maji. Kumbe kwenye istighfar kuna siri kubwa. Ikthiru istighfaran, kithirisheni istighfar, kithirisheni istighfar. Hii ni sehemu ya tatu. Ndugu yangu mtazamaji, kutokana na muda insha Allahu taala tutakuja kumalizia majambo mawili, na kama kutapata na muda zaidi insha Allahu taala, basi tutakuja kumalizia mambo yote matano, na kama kutakuwa na ya ziada tutaongezea. Lakini jambo la kwanza tilawatul Quran, ikthiru salatu ala nabi wal istighfar, mambo mawili inshallah tutakuja kumalizia wakati ujao. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usiache kufuatilia chaneli yetu hii, usiache kusubscribe, usiache kushare kwa wengine. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atakulipa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi katika majambo yako. Mwenyezi Mungu atakufungua kwa sababu unasambaza neno lake kuliko kusambaza upuuzi. Sawa eh? Mwingine akaamua tu kusambaza picha za ajabu ajabu, lakini wewe sambaza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atakulinda, Mwenyezi Mungu atakuongezea katika majambo yako. Sina la ziada. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.